Je, uko wapi sasa? Afu mimi nipo hapa kwako. Mbona unakuwa hivyo lakini? Mimi nimeshakwambia nipo kwako, nataka kuongea na wewe. Sasa wewe kwa nini umeondoka na wakati unajua kwamba mimi nakuja? Naomba urudi sasa hivi, nakusubiri. Je, usinivuruge. Nimekwambia naomba urudi sasa hivi. Sasa mbona unakuwa hivyo lakini? Kwa hiyo hutaki kurudi? Sasa nakwambiaje? Mimi siondoki hapa mpaka uje. Nakusubiri hapa.
Vipi?
Vipi uelewi au?
Naelewa, ila vipi unieleweshe vizuri? Ha? Kwanza imekuwaje? Mimi nimekuambia kabisa wewe siku za kuja kwangu zinaeleweka. Njoo Jumapili, njoo Ijumaa, njoo na Alhamisi. Yaani kuna siku fulani hivi hata wewe ukija kuna kuwepo na kitu fulani amazing. Sasa wewe leo unakurupuka unakuja tu siku chanya kama leo inakuwaje sasa? Eh? Mambo gani hayo? Lazima umsikilize mtu anavyokuambia mtu uje, mwanaume anavyokuambia uje, ndio kuna vitu inakuwa yeye kaviweka sawa. Sawa bwana. Anajua kabisa ukija wewe utakula, utafanyaje, utafanyaje. Eti sio eti mimi nipo mlangoni kwako. Ah, mlangoni kwangu sasa hivi unafanya nini? Eh? Bila kunipa mimi taarifa muhimu bwana, mimi nakuja huku unanifanyia surprise attack kama hivi. Kweli jamani? Ah, tunaishi hivi mpaka lini? Ah.
Wewe mimi naona unaongea mambo mengi sana tu hapa. Sikia sasa nikwambie. Mimi hapa yaani naona sielewi wiki hapa yote, sijielewi hata kidogo. Nimeenda jana pharmacy pale, nimechukua kipimo, nimepima hapa, nimeambiwa nina ujauzito. Na sijamwambia mtu yoyote nyumbani huko.
Wa? Basi. Hongera sasa, sijui nikupe pole. Yaani ujauzito unamaanisha mimba? Si ndio?
Hebu acha utani bwana.
Eh.
Nina mimba ndio.
Ah, hongera. Hongera hiyo. Cha msingi wewe ujue tu hapo na maintain vipi baina ya wewe hiyo mimba yako na huyo mzazi mwenzio, kwa sababu mimba si kitu cha baraka tu kinakuja.
Sasa mzazi mwenzangu si ndio wewe?
Nani?
Si wewe ndio ninayekuja kwako hapa kila siku.
Mimi? Ah, wewe na wewe, hebu fikiria vizuri kweli.
Wewe ndio mwenye hii mimba je?
Mimi kabisa mimi niitwe baba. Mimi ninavyojijua mimi. Alafu kumbe wewe hujui background yangu. Nisikilize kwa makini. Background yangu mimi ya kifamilia, kuanzia nilivyozaliwa mpaka sasa hivi nilivyokuwa, mimi siwezi kumpa mtu mimba mpaka nipange.
Kwa hiyo
Yaani kwenye ukoo wenyewe anajua kuna dawa tunapewa, mtoto unaenda unampa mtu. Sijui unanielewa? Mimi kizazi changu nimekifunga. Nimekifunga muda tangia form 4. Mimi si nilikimbia na kuja dawa huku, nimekimbia mimba kule. Bahati mbaya tu yule mwanamke yule mtoto ndo kamuua. Kwa hiyo mimi pale nikaenda nikakifunga kizazi. Sijui unanielewa? Nimefunga kizazi, nina kijiti. Sasa unavyoniambia habari za mimba, mimi mimba naitolea.
sasa unaikataa hii mimba.
Hiyo mimba mimi sijakataa. Wewe umesema una mimba. Mimba ni ya kwako wewe. Sasa utasemaje mimba ya kwangu mimi?
Sasa nani alionipa mimba kama sio wewe je?
Nani?
Nani mwingine alionipa mimba?
Angalia, piga window akili yako unaweza ukampata. Mimi nina kijiti. Sasa wewe mimi nina kijiti, mimi mimba nakupaje mimi mimba? Mimi. Ah, sawa. Kijiti changu labda kilicheza. Na ya imekuwaje hizi siku tunazoenda zote tu upate mimba? Wakati wewe mwenyewe ulikuwa unaniambia upo free free. Nipo free nakuja, au ulikuwa unamaanisha nini? Unavyosema mimi nipo free nakuja, ulikuwa unamaanisha nini?
He, Mungu wangu.
Sina issue yoyote, yani una issue yoyote, inamaanisha una issue.
Sina kazi nyumbani ndio maana nikawa nakuja hapa.
Wewe labda ulielewa nini ninapokuambia mimi sina kazi, niko free huku nakuja. Wewe ulikuwa unaelewa nini?
Haiwezi kuwa hivyo. Yaani na haiwezi kuwa hivyo.
Mimi nishakwambia, je, mimi nina mimba yako na hapa sijamwambia mtu yoyote nyumbani. Fanya ufanyavyo.
Haya.
Kama vipi twende nyumbani?
Kwenu mimi nikafanya nini? Sasa kwa mfano mimi naenda kwenu nikafanya nini? Eti naenda kuambia mimi nina mimba.
Sasa sio
Wakiniambia nionyeshe kwa mimba kwako wewe unao wewe, kila kitu kifanye wewe
je, yeye mwacha masiara ba.
Ndio hivyo, yani wale wanacheza mpira wa kishoo sana, hawezi
mwenyewe. Mimi nina kijiti mwenzio, huwezi jua.
Wewe unafanya nini?
Kwa sababu sisi tunavyoishi.
Unafanya nini hapa?
Waambie sasa watu kama hao, wape mzigo wao, ujue mwenyewe unafanya nini.
Wewe unafanya nini hapa?
Mchukueni bwana demu wako bwana huyu.
Wewe unafanya nini hapa? Wewe unaweza kuongea uwezi?
Unasikia baridi?
Wewe bana achukue.
Wewe, hebu tulia kwanza. Tulia, tulia hapa.
Mimi hapa kwangu ujue.
Wewe unafanya nini?
Tena kwako iwe kwa nani, kwa mjumbe?
Hapa kwangu hapa ujue.
Sawa.
Hapa kwa nani?
Hapa kwangu.
Sawa.
Huyu anafuata nini hapa?
Sasa mmuulize, mimi mwenyewe nimemkuta tu hapa.
Tumemkuta na ukuta, tumekuta na wewe.
Jamani.
Wewe nitakupiga makofi, wewe nitampiga makofi na mwenzio. Unafanya nini?
Huyu hapa huyu nasema.
Wewe.
Huyu hapa amenipa mimba. Alafu
Alafu nini?
amekataa mimba.
Wewe una mimba?
Ya huyu.
Jamani. Hivi brother unavyoniona eti kweli mimi naweza nikampa huyu mimba? Eh?
Ila unaweza kumpa nini?
Mimi jamani.
Basi sema unachoweza kumpa.
Unaweza kumpa nini?
Unaweza kumpa nini?
Sisi tu
Huyu umejuana naye vipi?
huyo nimekutana naye tu.
Hapa alipajuaje hapa kama unakaa hapa?
Kwanza nani yako?
Nilimuonyesha sawa, mimi nimemuonyesha hapa sawa. Hivi kweli hata kiume kweli mtu kutembea naye siku mbili siku tatu, kweli jamani.
Sawa. Kumbe umetembea naye.
Eh?
Wewe chizi.
Umetembea naye.
Mimba inaingia mwezi? Au miaka?
Si umetembea naye?
Ila mimi najijua, mimi najijua.
Si umetembea naye?
Yani nimetembea naye lakini sasa mimi najijua.
Tufanye kitu kimoja.
Mimi najijua.
Tembea naye.
Sasa hapo umesikia?
Kweli nilivyokuwa mdhaifu naweza
Tembea naye.
Tutembee na wewe ili tuone inakuwaje.
nikampa huyu mimba?
Inakuwaje?
Sawa?
Yaani?
Sisi tunaomba tutembee na wewe, tutembee naye.
Kawaida.
Kawaida.
Yani sasa hapo tungeongea tu vizuri au huyu kwa kuwa wewe si kaka zako ongea nao tu vizuri waeleweshe.
Tunaongeaje? Wewe usi umetembea naye tu kitu ambacho hakiwezekani. Na sisi kwa sababu hicho kitu hakiwezekani tunatembea na wewe.
Tunatembea na wewe. Safi.
Hivi hivyo inakuwa dhambi. Yaani kuna vitu hata dini hairuhusu.
Dhambi ipi? Kwa hiyo dini inaruhusu
Yaani
Kutembea na huyo, kuzini na huyo inaruhusu.
kuzini kwanza kipumbavu pumbavu, alafu ukatae mimba kipumbavu pumbavu, dini ndio inaruhusu hivyo.
sio kama nimekataa. Yaani mimi tu mimi mwenyewe ninavyo, hata wewe mwenyewe ukiniangalia mimi siwezi nikampa huyu mimba.
Ila ndio maana na sisi tumekubaliana na wewe.
Yaani nikikuangalia una nini? Yaani una nini usoni kwako mpaka wewe huwezi kumgea wewe mimi?
Yaani ndio maana nikasema huyu sawa, mimi ilikuwa bahati mbaya. Kwa sababu mimi ilikuwa tu bahati mbaya.
Pia huyo asome.
Labda kuna watu
Si ndio? Tushapoteza hela zetu kwenye kujifunza cherehani, aweza tutakachofanya sisi tunaweza tukampa cherehani hapa barazani kwao, atafanya biashara kwa mwanaume wake.
Anakaa kwa pale hapo anatia turubai hivi jua lisinani.
yaani hapa mimi nimepanga hapa na sio, yaani hapa sio kama kwetu.
Naona bwana hapa shughuli zingine zitaendelea. Fair play, umesikia dogo? Fair play. Usigombane sana wala nini. Na sisi wengine roho zetu tunazijua.
Huyu tuondoke naye hapa, akachukue mizigo yake. Kuna huyu mwanamke wake anabaki hapa.
Twende wapi jamani? Twende wapi? Mimi kwangu hapa, mimi nimepanga hapa.
Tuende naye nyumbani. Anachukua mizigo huyu mwanamke wake. Anarudi hapa. Yaani huyu, yaani huyu saizi anatakiwa apewe mchele hapa, achambue mchele, sisi tunaondoka na wewe anachukua mizigo.
Eti ili asirudi kule achambue.
Yani umeona mimi?
Sikia kaka, sisi tunavyozungumza kama mashemeji zako.
Fair play.
Sisi tumekubali wewe ni shemeji.
Fair play. Maana kila mtu akisema onyeshe roho yake hapa ndio utaona changamoto bure.
Hiyo yake inatokana na tatizo tena. Kwa sababu sisi tuna uwezo wa kutembea na wewe tu kuharibia utu, umeona tukakupotezea clean sheet. Kwa hiyo sasa tunaona bora tukachukue mizigo ya huyu mtoto kae naye hapa, muendelee kula wote tembele.
Hiyo inawezekana.
Kwa hiyo mapungufu tutazungumza sisi kama shemeji.
Ila katika kitu ambacho unatakiwa uelewe, katika kitu ambacho uelewe, sisi hatujawahi kukimbiwa. Hilo ndio kitu ambacho unatakiwa uelewe.
Yaani mimi sio kama nakimbia.
Tukwambia sisi hatujawahi
Kweli hilo angalizo, angalizo.
Hapo vitu vingine sio
kukimbiwa.
Angalizo.
Twenzetu tukachukue mizigo.
unamlazimisha mtu, je, kakubali?
Twenzetu. Huyo akubali asikubali, anakaa kwa mwanaume wake aliyempa mimba.
Huyu anakaa kwa mwanaume wake.
Unafikiri ataenda wapi huyo?
Tena tunashukuru kwa sababu ametoka nyumbani. Sasa hivi kelele kelele zimepungua.
Twenzetu mtaani. Twenzetu mtaani kachukua nani nguo zake.
Tuanze mtani.
Tuparudi juu kule kule.
Yaani kuna mambo tu ya kuongea,
Kaka, tuchukue.
Hapo simple sasa. Sio mpaka tubebane, kubebwa pia unaweza.
yaani mimi ndo maana nikaa nasemaje?
Unasikia?
Ngoja kwanza.
Kaa hapa chini pumzika.
Sogea. Hebu tuambie unavyotaka. Wewe ulikuwa unataka nini? Tuambie wewe unavyotaka. Lakini katika maongezi yako, toa samani, toa sijui nini nini, asante sijui nini.
Asante.
Swala la sijui bahati mbaya hakuna.
Bahati kwa sababu sisi bahati mbaya tu tumekupa bure.
Tumekupa huyo bure.
Shinaye.
Basi hata mngemsikiliza hata yeye mwenyewe, yani vitu ambavyo nyie mnavitaka je?
Tumsikize nini? Mimba ya nani?
Ya Jay.
Unatoa?
Anaishi na mume wake aliyempa mimba.
Twende tukamchukulie.
Wewe ulikuwa unataka nini tukachukue mabegi?
Wewe unataka kuishi na mimi kweli? Wewe si unajua tu maisha ambayo mimi naishi. Unajua.
Sisi tupo. Changamoto yoyote utacheki.
Utatucheki.
Twende tu dada yetu, sio kusema hapa tutamtupa sio. We, anakuletea basi mabegi sawa. Chochote itakavyokuwa utapiga simu twende.
Kaa sasa chini upumzike, mjamzito wewe.
Wewe ndo mnatembea na mimi au
Ah, wewe unaenda kuchukua mabegi tu.
Wewe unaenda kuchukua tu mabegi unaona.
Mabegi.
mabegi tu.
Wewe unaenda kuchukua mabegi. Wewe bwana shemeji.
Wewe kama hapa nikikimbia ina.
Ah, si hatukimbii.
Sisi tunaweza kukuacha tu yani.
Si hatukimbii kwa sababu ukikimbia hivi sisi tunakuacha.
Tunaweza sisi tunakuacha.
Sisi tunadili na geto lako pale. Sisi tutakuwa tunamwacha tu yule binti atakuwa yupo pale katika mazingira yale, maisha mengine yanaendelea. Oh, si wapi. Si hatuna
Au unataka tukuache hapa mwenyewe afu uone kama unaweza kutukimbia ula.
Le monde part en couille. Non.